Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati. Namtambua Mheshimiwa Raila, namtambua Waziri Hassan Joho, namtambua Abdulswamad Governor na viongozi wote walioko hapa. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufunga Ramadhan na vile vile tuko katika mfungo wa sita. Na saha yangu ni kwa kuwa Ramadhani imepita, lakini maombi tuendelee kufanya ili sisi tusiache kufanya ibada kwa ajili Ramadhani imeisha. Leo nikiwa mwanasiasa nitakusema kidogo. Pale bunge tulikuwa na miaka 10 na Justin Muturi, kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa tunafahamu sana. Antoboa mambo, lakini pia kila mmoja na maoni yake. Nataka kumuuliza pia Justin Muturi, kwa nini maneno haya hakuyasema wakati akiwa kule ndani, ayasema leo wakati ashatolewa? Kwa hivyo hilo atafakari. Jambo la pili ambalo mimi nataka kuzungumza leo, nataka kusema nafurahishwa na wananchi, tuna furaha kwa mshikamano wa Prime Minister wetu Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto. Kama alivyosema Machele, matunda tuanza kuyaona katika kila sehemu. Katika ile soko ambayo yatakana kutengenezwa Mvita, soko ya pili imekuwa advertised kule Jomvu, na vitu vingi ambavyo tumeviona. Leo hii kama si mshikamano huo, leo twajivunia tuna Waziri Ali Hassan Joho, waziri mchapakazi, waziri ambaye hivi sasa anatuweka ndio fahari yetu. Leo hii kwa mambo ya blue economy tulikuwa hatuna programs, lakini leo ndani ya Mombasa kila mmoja anampelekea proposal Waziri Joho na yuko tayari kwenda kila mahali. Mungu ampe nguvu Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Vile vile nasema kwatakana kutengenezwa special economic zone. Twamwambia Mheshimiwa Rais William Ruto, pale pana kazi nyingi. Hatutaki kusikia digrii hii wala digrii ile. Watoto wetu wapate kazi katika special economic zone, wafanye huko kwa ajili watoto hawana kazi. Mimi nataka kusema kumuunga mkono Mheshimiwa Gavana, kusema wazi bila kuogopa. Watu wa Standard, habari mlizoandika sizo. Leo habari katika watu wa Standard imeenda Reuters, imeenda New York Times, imeenda ulimwengu mzima. Mombasa tumeanza kupata cancellation. Kisa na maana munasema kwa wazungu walishikiwa mapanga. Mheshimiwa Bezimba amezungumza hapa, mwezi mzima mtukufu wa Ramadhan watoto wetu wamelinda mji wao. Takbir! Leo twashangaa nyinyi mnakwenda kutuandikia maneno kuchafua mji wetu wa Mombasa. Kwa hivyo twawaambia rekebisheni maneno yenu mliozungumza, kwa sababu maneno mnaozungumza bila kuangalia yanaathiri watu wengine. Cancellation ikifanyika, tourism industry inashuka chini, biashara yetu inaharibika. Mwisho kabisa, nataka kusema kwa serikali kuu, serikali kuu kupitia kwa yule msemaji ambaye alisimamisha mambo ya basari kwa county, ariconsider maneno haya, ariconsider again maneno haya ya kuona kuwa sisi national government tukitoa bursaries na county nayo itoe bursaries kusaidia watu wetu, kwa sababu ndio njia peke yake ya watoto wetu waweze kusoma. Mwisho kumalizia, anasema watu tushikane pamoja, viongozi tushikane pamoja, tuache mambo ya kulumbana. Leo viongozi wakishikana pamoja ndio maendeleo yanakuwa. Siasa inapigwa 2027, lakini hivi sasa kila kiongozi aliyechaguliwa aheshimiwe na afanye kazi kwa watu wake. Mwisho tuwaombea hawa viongozi wetu wa Mombasa wote washikane, waiweke Mombasa yetu mbele, na Mungu atubariki. Asante sana, wasalamu alaikum warahmatullahi. Asante.
Shukran ndugu yangu.